CyprineTV Gusii Updates, once again welcome to our channel, and today we are coming live from a place called Nyosia. Nyosia, si ndio?
Geterera.
Okay. So guys, leo hapa niko na Dennis, na Dennis ako na story ambayo itaenda kuencourage, kumotivate. Alafu kuna wale pengine wamekuwa wakijikosoa kwamba pengine nilifanya makosa. So Dennis' story itaenda kutuelekeza na tutaenda kusoma mengi kutoka kwa Dennis. Ningependa moja kwa moja atuelezee majina zake, hapa ni wapi, alafu ndio atuelezee story yake ama aliyoyapitia ni yapi, angalau tuweze kusoma zaidi. Karibu Dennis.
Asante, nashukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umenipea ili niweze kujitambulisha kwanza kabisa majina, kisha baadaye nifuatilie historia yangu ili ambaye yule ambaye anatutazama na kutusikiza ili akaweze kuielewa vizuri. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu siku ya leo umenitembelea hapa ndio nyumbani.
Karibu.
Hapa ndio nilitoka nikienda kutengeneza hii story.
Aha.
Kwa hivyo kwa majina mimi ni Dennis Osoro Nyatigo. Mimi ni mzaliwa wa hapa Kisii. Hapa ni nyumbani jinsi na vile ambavyo nimetangulia kukuambia. Historia yangu ni ndefu na ni ya kuogopya. Okay, usipo yani ukifuatilia mzuri na uniangalie vizuri, labda unaweza nionea huruma, uogope, useme labda huyu mtu, lakini naendelea kuomba Mungu. Amenipa nguvu. Saa hii naweza fanya mengi kulingana na jinsi na vile ambaye Mungu amenisaidia. Ilikuwa 2016, ilikuwa mwezi wa 8. Tulikuwa na mke wangu. Kuna sehemu nyingine inaitwa Kabosi, Ibeno Ward. Ilikuwa siku ya Sabato. Siku hiyo nilipanga kuja nyumbani, kuja kumuona mama yangu. Ikawa sikukuja. Nikafika kwa njia, tukapatana na marafiki zangu, tukakaa, tukaongea, nikaona masaa imeenda. Na hata nimejihisi njaa. Nikaona wacha nirudi nyumbani, nikule, labda tena niamue kama naweza kuja huku nyumbani. Kitu ilikuwa kitu kama saa 7 hivi, naelekea saa 8. Siku hiyo nilipofika mahali tulikuwa tumefunga ng'ombe. Tulikuwa na ng'ombe pale tulikuwa. Nilipata yule ng'ombe ako hapo, hata maji haijapewa, haijatolewa mahali ilikuwa. Nikajiuliza hao watu tulielewana waende kanisa. Kanisa tu ilikuwa ng'ambo tu, sehemu fulani hapo hivyo. Walitoka hawakupita hapa, nikachukua ile ng'ombe nikaenda nikanyweza maji, nikaifunga mahali ilikuwa mahali kulikuwa na nyasi. Sasa mimi nikaenda nyumbani. Kufika pale kulikuwa na gate unafungua uingie ndani, lakini ilikuwa ya mabati. Sasa ukifungua kuna ile kelele ya mabati hiyo.
Kelele ya mabati
Sasa mimi singeweza kuingia polepole sababu sikuwa najua nini ambayo inaendelea mahali pale.
inaendelea.
Sasa mimi niliingia kama kwangu tu. Mtu ukiingia kwako si unaingia na ujasiri. Sasa nilipoingia pale, ai, ile niliona hata nashindwa kusema, lakini inabidi niseme sababu sasa ilishatendeka. Nilipata mke wangu ndio sasa nataka kutoka kwa kitanda. Mwanaume asatoka. Nilipouliza nini, alinijibu vile alinijibu, nikawa na hasira. Ikabidi nipige bibi yangu. Mpaka leo hii sina bibi hadi hafe. Nilipotoka pale nilifuatana na huyo jamaa lakini sikumfikia. Mahali pale kulikuwa na miwa, mahindi, kulikuwa na mahindi wakati huo. Sasa akanipotelea. Nilikaa sana. Nikazunguka tafutana na huyo jamaa. Ingawa sikumjua ni nani, lakini sasa ni vile nilimuona yani kwa mbali. Sikumpata, ilibidi niende nijiwasilishe kwa kituo ya serikali niwaambie kwamba nimeua. Vile niliingia pale, ule madam nilipata kwa counter Hakunireceive. Aliniambia wewe huwezi fanya maneno kama hayo. Lakini mimi niliendelea tu kumwambia ukweli vile nimekuja, chenye imenileta hapa mimi nimeua. Akaniambia, akaniuliza, wewe umekuja kustaki mtu mwenye ameua ama wewe umeua? Nikamwambia mimi nimeua. Kwa hivyo sikumdanganya. Hapo ndio mwanamume mwingine alikuja, wakanisaidia, wakanibook. Hapo ndio sasa ndio nilitolewa nikapelekwa Kisii, nikaandikiwa statement ya kunipeleka kotini. Sasa nilipofika kotini mara ya kwanza nikaambiwa usiongee, so utasomewa na unyamaze. Nikafanya hivyo, nikatulia. Nikarudishwa station. Nikakaa pale siku 7, nikarudishwa. Niliporudishwa mahali pale, nikaambiwa tena leo kesi yako haitaendelea, kwa hivyo utasomewa na utaongea. Kanyamaza. Sasa nikapewa kipindi cha karibu mwezi mmoja, nikapelekwa prison. Sasa nimetolewa station. Nilipofika prison, mahali pale nilipata shida. Kwanza kulala ni shida, kukula ni shida, saa yote ni hesabu, kaba chini. Yaani nikachoka. Mpaka nikajiuliza ni kwa nini sasa nilijipeleka polisi, nikaenda kujishtaki mwenyewe. Lakini nilivumilia. Kati ya hiyo kuvumilia, si kuona ugumu wa kuabudu Mungu. Nilikuwa naomba Mungu sana, sababu nilikuwa namwambia chenye nimefanya sio mzuri, watoto wangu wamepaki sasa pale mayatima, siko mama yangu ukimwangalia ni mzee, hana uwezo, mimi mwenyewe mpaka nitoke, yeye mwenyewe ni mgonjwa, mpaka nitoke nitafute ndio apate chakula. Niliona shida wakati huo. Wakati sasa nilirudishwa, ilifika wakati wa kurudishwa kotini. Nilifika kotini, nikasomewa mashtaka, nikaambiwa kesi yako inaendelea, kwa hivyo umepewa muda. Lakini wakati kabla hawajaniuliza wamenipea muda, waliniuliza kama ni kweli. Wakati walimaliza kusoma nikawaambia ni kweli. Sasa wakati niliwaambia ni kweli, chachi alinyamaza, akarudi akauliza advocate yule wa serikali, sio wangu, wa serikali. Ulikuwa umezungumza na client yako? Ulikuwa umemwelezea kuhusu hii kesi? Ulikuwa umemwambia vile inafunga? Saa ule akamwambia sikupata muda wa kuongea na yeye. Chachi akaniambia, Dennis, ilikuwa ni kufunge life ama condemn, lakini kwa sababu huku unajua vile hii kesi inafunga, nimekufunga miaka 30 gerezani. Niliposikia hivyo nilitoka huko nikiwa na uoga sana. Sasa miaka 30 na mimi nimefika 40 na sasa nitatoka huko nikiwa aje? Lakini hiyo peke yake haingenifanya nikose kuomba. Nilipofika gerezani mahali pale sasa ndio nilipata shida. Mimi nilikuwa nadhani ya kwamba wale maafisa wanajua mimi ni mhubiri pale, labda wanaweza kunipea nguo mzuri kama mhubiri, eh? Lakini walinipea nguo yenye inafunika tu tumbo peke yake, huku kwote kwingine niko tu hivyo, niko uchi. Sasa sikuogopa, nilienda nikaingia kwa wafungwa wengine. Najua wafungwa ni kama kondoo, nafikiri umeangalia hiyo picha, uniform ni moja. Sasa ukiingia pale kila mtu anakupea shida yake, nakwambia pole tu. Nilikaa pale, nilipatana wafungwa wengine, tukakaa tukaendelea kuinuana. Lakini chenye nilikuwa nawaambia zaidi sana, tuombe. Juu wakati nilitoka hapa nilikuwa nimepatishwa, licha ya kwamba nilirudi nyuma nikaanguka kwa sababu ya majaribu kidogo kidogo, lakini nilikuwa namjua Mungu vizuri na nilikuwa najua mahali kuna shida, hapo ndio Mungu anafanya nini, anaingilia kati.
Ingilia.
Nikakaa siku 7 hapa prison Kisii, nikabebwa transfer, Sasa nabebwa, sina chochote, nikapelekwa Kodiaga. Sasa tukiwa kwa njia tunaambiwa mnaenda Kodiaga. Ai. Na jinsi na vile ambavyo nilikuwa nasikia tu story kuhusu Kodiaga, Kodiaga, mimi nikajua leo mahali naenda ndio mwisho wangu. Sawa, sasa pale sana sana tulikuwa tunaambiwa mtu ni kukufa tu. Lakini nilipofika pale, niko na hiyo nguo yangu matambala hizo. Kitu ya kwanza niliuliza, tulifika saa 9 hivi. Niliuliza, na hapa kanisa inakuanga hapa? Wakaniuliza kanisa gani, nikawaambia la SDA. Kakutana jamaa mwingine alikuwa anaitwa Oduol. Akaniambia kanisa ya SDA, wewe ni Mugaka? Aye, Mugaka. Najua Wakisii wa SDA karibu wote. Kuja huku. Niambia ni huko. Nilisikia yani ni kama nimepona. Ilikuwa Thursday tulitolewa hapa, Friday ile matambala yangu nikaenda nikaifua, nikaianika hapo. Sasa unajua niko uji. Sababu sina ingine ya kubadilisha. Itabidi nikae, nikauke,
Fine.
nivae. Licha ya kwamba ni matambala, kesho utafanya nini? Nilikaa, nikapatana jamaa mwingine, akaniambia kuna kinyasa mahali inauzwa sabuni 6, vibande yani. Pale ndani sana sana kitu inatumika ni sabuni. Sasa nilikuwa nimetoka na wafungwa wa Kisii, walinipea sabuni karibu 7 hivi. Wakaniambia itakusaidia mbele, nikaenda nayo.
Mbele.
Sasa yule jamaa nikaongea na yeye, akaniuzia ile kinyasa. Kidogo kuna wageni walikuja utufist pale kwa gereza. Walileta sabuni. Kuna mwingine anaitwa Tafita, ni Mjaluo, lakini ambaye Mungu amemkuza vizuri. Yaani ni mtu ambaye amejitolea kusaidia. Na wakati huo alikuja na vitu mingi. Alituletea dawa ya meno, toothbrush, sabuni, tissue. Sasa ile vitu nikaichukua tena nikaiuza. Nikaipeana yani, nikapata sati. Sasa nimeanza kuwa smart. Kulikuwa na masomo pale ilikuwa inaanza ya Road Kenya.
Mhm.
Hiyo certificate ya Road Kenya ndio hii.
Okay.
Wakati ilianza nilijoin.
Mhm. Mhm.
Sikutaka kukaa idling.
Mhm.
Nilijoin, tukasoma miezi 3 tukamaliza. Vile tulimaliza graduation, kuna ofisa jaji alikuwa wakati huo alikuwa anaitwa Koyo. Alikuja, yeye ndiye alikuwa na issue hizi certificate.
Certificate.
Yeah.
Mhm.
Wakati alikuwa anatupea, nikaenda kando nikamuelezea, nikamwambia kweli mimi niko ni hivi hivi, vile nilitoka Kisii, hata sikuongea na watoto wangu, sikumficha. Nilimwambia mimi niliua pipi yangu na watoto wangu ni wadogo. Sasa vile nilitoka huko nilifungwa hivi na nikabebwa. Sikuambia mtoto hata mkipata shida mnaweza enda mahali fulani msaidiwe. Sasa naomba tu uniruhusu 1 week nirudi Kisii na tena nirudi hapa niendelee na masomo. Nao alikuwa mzee. Alinisikiza akaniambia tuende. Akanipeleka kuna ofisi nyingine inaitwa Docs. Hapo Docs ni mahali mfungwa anashughulikiwa. Sasa wakaenda, jina langu likaandikwa hapo. Lakini sasa huyu askari alikuwa hapo aliniuti. Juu huyu ni officer in charge. Badala ni aandike jina langu kwa kitabu, aliandika kwa ukuta. Ai, nikatoka huko sina furaha. Lakini sasa unajua licha ya kwamba sikuwa na furaha lakini nilisaidika. Sasa ikawa kuna wakati transfer nyingine ilitoka Kisii kileta Kisumu. Nikasikia wakisema kuna watu wanafaa waende Kisii. Nikaenda kwa hiyo ofisi nikawakumbuza, nikamwambia mkumbuke mimi nahitajika kurudi wapi? Kisii. Licha ya kwamba hiyo wakati wote tulienda tukajiunga na wengine tukaanza kuendelea kuimba. So tulikuwa tunaimba, tukitengeneza nyimbo, tukitunga nyimbo, tulikuwa na matarajio makubwa ya kwamba tukirekodi Kisumu volume 1 juu tulikuwa na matarajio ya kwamba tukirekodi volume 1, volume 2, volume 3 hata tukitolewa itakuwa tumefanya kazi. Kidogo nikarudishwa. Sasa hiyo siku wakanirudisha Kisii.
Nilipofika Kisii nikaendelea, sikunyamaza, zile nyimbo zenye tulikuwa tumefundisha huku nikapata zingine huku, tukajitengeneza mzuri, tukarekodi. Kwa hivyo nilifanikiwa kurekodi. Namshukuru Mungu sana kwa hiyo. Tulirekodi. Hiyo recording tulifanya 2019. Tukarekodi, walimu wa Kisii wakauza hizo kanda, wakauza ya kwanza ikaisha ya pili. Kwanza walianza na audio. Zikauzwa sana, zilinunuliwa sana. Sa pili tena sasa zenye tulifanyia shooting zikauzwa. Sasa sijui ni nini ambaye ilifanyika. Ile kwaya yote ambaye nafikiri umeiona kwa picha.
Yes.
Hiyo kwaya yote tena tulibebwa.
Mhm.
2019 tukarudishwa tena Kisumu. Kurudi Kisumu ikawa sasa tumerekodi pande hii. Kufika Kisumu nikamwambia tutaendelea na nyimbo zetu. Lakini sasa chenye ilifanyika hatukuenda wote. Wengine walipelekwa Kibos, wengine tukapelekwa Godiaga. Pale Godiaga tuliendelea, tukatengeneza kwaya mpaka nikakuwa church choir director pale. Tukaendelea na nyimbo, tukaimba nyimbo mingi. Tulitunga nyimbo zaidi ya 200 na tuliimba. Kazi yangu ikaanza kuonekana kanisani. Ile kanisa tulipata mtu mwenye kutusaidia. Kuna mzee mwingine alitusaidia sana. Alikuja akatuletea tiles, tukaweka, akatuletea chuma za grills, tukachoma, kanisa yetu ikawa ni kanisa mzuri. Tukaendelea hivyo, nikakuja nikapewa block ingine inaitwa B. Nisimamie wafungwa walikuwa 6, hiyo wakati walikuwa 670 block moja. Ikawa sasa mimi ndio block representative pale kama elder. Tukaendelea, tukaendelea, ikakuja ikafika wakati wa kuchagua ma elders. Nilifanikiwa nikawa elder wa hiyo kanisa la Kisumu. Ya
Mhm.
siku mbili hizo barua ama siku moja.
Mbili.
Ya.
Mbili.
Nilifanikiwa kuwa elder.
Mhm.
Kisa baadaye nilikuja nikawa ordained elder, nikawekewa mkono.
Mhm.
Sasa ikawa sasa kazi ya Mungu inaendelea vizuri. Lakini sikukaa sasa muda mrefu.
Mhm.
Maombi yangu Mungu alianza kujibu tu hapo na hapo, nikimwambia, nikiomba tu, naona tu, naona tu. Ikakuja ikafika tarehe 22 December 2024. Ilikuwa Thursday. Kitu kama saa 5 hivi, kuna tank ya maji ilikuwa tunaikorogea, ilikuwa iwekwe juu. Ni pale ndani kuna watu wanaitwa chorister and call box. Walikuja wakaniambia unahitajika kwa ofisi. Kuenda pale nikaambiwa uko na kadi, nikamwambia leta kadi yako ya jela, nikawapea. Wakaniambia kesho unahitajika kotini. Nikamwambia mimi? We kesho kotini. Nikatoka. Nilipotoka pale nikakuja nikaambia majamaa wenye tulikuwa nao ni kama Mungu ameanza kunionekania. Nikamwambia wacha niingie ndani, ninakuja. Nikaingia kwa nyumba, kaenda nikaingia kwa kitanda. Sasa nilikuwa nimepewa trustee. Mkubwa mwenye aliingia huko anaitwa Ugumu. Huyu mkubwa ni mzuri. By the way, vile aliingia akapata kazi yangu vile nimeifanya, alinipatia nguo. Sasa nikawa nimekuwa trustee, sasa silali chini. Sasa mimi nalala kwa kitanda, chakula sasa inakuja ile imeiva, nakula mzuri. Hiyo siku vile niliomba tu hivi nikamaliza nikarudi kazi. Kuna mwalimu wangu anaitwa Chaplain Milele. Alikuwa anaenda kufanya harusi hiyo hiyo mwezi. Akakuja nikamuona, nikaenda. Nikamwambia nimepata tarehe. Kwa hivyo kesho niko kotini uniombee. Harusi yake ilikuwa Sunday.
Mhm.
Akaniambia nami uniombee harusi yangu iende through. Nikamwambia wewe kubali na hayo sababu Mungu anajua. By the way, hiyo kwa hiyo ofisi nikaomba tukatoka.
Unajua.
Kesho yake Friday nikaenda kotini. Nikawa mimi ni wa kwanza kuitwa.
Vile niliitwa hivi, nikasomewa mastaka, kiza judgment ikasomwa, na pale wanakuanga majudges watatu.
Mashtaka.
So kila mmoja atasoma yake. Wa kwanza akasoma, kulikuwa na Elas, akasema 17 years kutoka 30, mahakama hii imeonelea ukae gerezani miaka 17. Ule wa pili akamwambia sio hivyo, soma mzuri. Akarudia akasema hii mahakama imeonelea kwamba ukae gerezani miaka 10. Ai, mimi niliposikia tu miaka 10, nilisikia tu damu yani imetiririka mwili mzima tu. Nikajua sasa leo ni nyumbani.
Nyumbani.
Wa pili akasoma pia, akasoma hivyo hivyo miaka 10, watatu 10. Yaani hata sikukumbuka kuambia mnitumie signal kwa chela. Yaani nilitoka hapo, nilitoka nikiwa na furaha. Vile niliingia tu kwa gereza ndani hivi, yaani wafungwa wote wamejua. Kumbe vile nilitoka huko hivi, signal ilitumwa. Sasa kufika pale, wafungwa wote wamejua tayari Dena anaenda nyumbani. Amepewa miaka 10 na nilikuwa nimehesabu miaka 8 miezi 8. Sasa pale 10 ikitolewa limizo inakuja 6 8 months. Sasa ilikuwa serikali tena ni idai. Lakini sasa si ukuwa na hiyo muda wa kuongea ati nimekaa sana. Hata transport mimi sikupewa. Zile nguo nilikuwa nimesona mpya hizo za trustee. Pale ndani kuna matrustee. Ndio trustee mmoja nilimpelekea hizo nguo nikampea. Vile nilimpea akanipea shilingi 1000, nilipeleka kwa hiyo ofisi yenye nilikwambia docs. Akanitolea shilingi 1000. Hiyo 1000 ndio nilitumia kama fare. Licha ya kwamba kulikuwa na mwalimu wangu anaitwa Dominic Masira. Ni yeye ndio chaplain mkubwa, elder mkubwa wa hiyo gereza. Ni mwalimu mzuri, amenilea vizuri, yani ule elder alinilea vizuri, kwao ni Nyamira hapa. Alinilea vizuri. Sababu mara mingi akiingia gerezani ananiambia, wewe ukiona watu wana pale ndani kuna watu wanakuachua watu. Wewe ukiona watu kama hao, jaribu kuwazungumzia, na ukiona hawatakusikiza, wachana nao. Usikae na hiyo group, itakuharibia china. Na hiyo na hiyo kunitia nguvu hivyo na kunihatarisha nini ambayo itakuwa mbele, ilinisaidia zaidi. Juu kila kitu yenye ilikuwa inafanyika pale nilikuwa naonekana zaidi. Unaona? Sasa sikuwa najiona kama mfungwa. Sababu maaskari walikuwa marafiki zangu. Ofisa jaji tukikutana tunasalimiana vile tunaweza salimiana tu na mtu yoyote. Na unajua sheria ya gereza mkubwa sio rahisi umfikie. Lakini sasa mimi nilikuwa tu namfikia tu. Sababu alikuwa anajua huyu ni elder wa kanisa, pia ni fundi wangu. So pale ndani mimi kazi nilikuwa nafanya tu. Hata askari akikuja nipanga niambie nataka hii na hii ifanyike. Sio lazima ati akae hapo ananiangalia. Yeye anakuja kuona kazi imefanyika namna gani.
Umemaliza.
Hivyo tu. So mimi nilishukuru Mungu vile Mungu alinipigania kutoka miaka 30 mpaka miaka 10. Hiyo hiyo siku nikatoka nikakuja. So vile nilikuja si barua mbili, sikupewa pale. Elders wa Kisumu East, Kisumu West na gereza la Kodiaga walikaa chini wakasilikiana vizuri, wakasema sasa ule ni elder wetu, tufanye namna gani? Huyu mwalimu mwenye nimekuambia Dominic Masira huyo akafanya mpangilio mzuri na pastor wangu hapa, Pastor Harris wa pande hii mahali niko sasa Kitunguru District. Wakasikizana vizuri, wakapanga, wakaniletea hizi mabarua. Kwa hivyo walikuja vizuri, waliniletea hata mattress. Hawakuja pule. Waliniletea mattress ya kulala. Juu hii nyumba yangu vitu ilichukuliwa yote. Wakati wa mazishi vile iliisha, watoto walienda, kila mmoja akaenda akachukuliwa na familia, wengine wako tu. Sasa vile hiyo nyumba ilibaki bila mtu, watu sio wote wanatakiana. Walikuja wakapomoa hiyo nyumba, wakachukua kila kitu, yani kila kitu. Hiyo nyumba ikabaki tu hivyo. Sasa mimi vile nilikuja kutoka huko kufika hapa, sikuwa na yule ambaye naweza uliza nini ilifanyika. Juu sikuacha mtu wa kunichungia boma. Naweza mwambia sasa wakati hili litendeka mbona hukuniambia?
Unaona? Na ukiangalia Mati vile yako, mtu ambaye amechoka. Sio mtu wako. Hata kwanza sasa amepona. Juu wakati nilikujia hata kutoka pale kufika hapa ilikuwa ni kazi. Juu hali vizuri, ana maji ya kuoga, kama ni kuoga labda ile wakati anapelekwa hospitali, unaona? Sasa hii maji anaweza oga sasa hii, kesho ipite hivyo hivyo aoge. Sasa hii yako sawa. Ikawa niko na challenge juu niliingia hapa kitu kama saa 3 usiku hiyo Friday.
That is last year.
Hiyo sasa ni last year 2024. Sasa vile nilifika hapa sina namna, sina chochote. Nikakuwa na challenge mingi, lakini sikuogopa. Niliweka mzigo nikalala, nikajifunika mkono hiyo siku. Asubuhi nikaamka nikiwa tu sawa. Nikachota maji pale, nikaoga, nikaenda kanisani. Sababu ni Saturday. Nilipofika kanisani, nikawaambia nimekuja. Watu wengi hawakuamini. Ndio licha ya kwamba ni Wakristo, walianza kusemezana kichini chini tu, labda ametoroka. Amekuja aje? Miaka 30 imeisha aje? Na unajua watu wengi wao vile walisikia nimeenda Kisumu, walianza kuomba huyu mtu atakufa lini jina yake isahaulike. Jinsi na vile Zaburi inatuambia. Psalms, ukisoma Psalms 41 inathibitisha hayo maneno. Jinsi na vile ambavyo adui wanaweza kusema hata wewe. So hiyo maombi mimi nilikuwa naomba vizuri, sababu nilikuwa naombea Mungu anisaidie maadui zangu na marafiki awafanye wawe marafiki wangu wa kwanza, ili akija sote tumlaki mbinguni. Hiyo siku sikupewa nafasi ya kujielezea kanisani. Niliambiwa tu nisalimie watu na niwaambie majina tu na nikae. Na nikafanya hivyo sababu mimi ni mwanadamu na mahali nimeingia ni ugenini, sina bidi. Sasa ilinibidi tu nikae na uvumilivu tu. Nikaendelea kuomba Mungu anipe nguvu. Wewe ndio umenitoa pale. Pale singejinasua gerezani. Acha nikwambie, gereza ukifungwa hata siku moja, unaona hiyo kukapa kuamuka, kukapa kuamuka, hesabu hiyo. Hata kabla hujafika kwa hiyo chakula unaweza kufa. Ile stress iko huko ni sio rahisi. Lakini sasa hiyo siku ya Sabato hiyo nilipotoka kanisani sikurudi. Nilikuja nikakaa hapa nikaanza kuwaza sasa vile nitaanza maisha. Kijana wangu mkubwa sasa yako na 21 years, mtu mkubwa. Nilipata ni mtoto alikuwa smart, amechakaa, nywele ni rasta. Yaani huwezi elewa ni mtu aina gani. Lakini wakati nilimuita tukakaa chini, ananiambia, "Dad, vile umekuja nimekuagizia nywele nitanyoa na nitaoga na tutakaa na wewe." Nafurahia mpaka saa hii. Sababu huyo mtoto wangu alinyoa hiyo siku Saturday. Mimi kutoka kanisani kukuja hapa nilipata amepanga kila kitu iko sawa. Mahali pa kulala wamefagia hiyo nyumba imekuwa smart. Kuanzia hapo nilianza kupika. Kuna dada yangu anaitwa Sabina. Licha ya kwamba sio ati anajiweza, hana uwezo. Lakini wakati alisikia nimekuja, alinikujia na mahindi mikebe 10. Ni mingi. Kaniambia sasa anza na hii. Ndio nikaanza kuwaza, ndio naweza lima nipande mahindi. Hiyo mahindi nitavuna lini? Nikasema nianze kupanda hizi mboga zenye umeona hivi.
Sukuma.
Na pande ile nimeweka manawa. Nikajua hii ni kitu ya miezi 3. Itakuwa imeanza kuleta pesa. Nikaanza kulima. Nikamwambia sasa wewe ndio utaninunulia mbegu. Kaniambia usijali, wewe mbegu nitakununulia. By the way nimeendelea, watu walianza, wale wenye Mungu aligusa walianza kunisaidia. Wengine wakanipea kikombe, wengine wakanipea chenye walinipea walinipatia. Nashukuru. Majirani yangu wote hapa nawashukuru sana, sababu sijaona mwenye ananungunika na mimi.
Ni tunaenda naye kanisani. Licha kwamba saa hii hayuko karibu, ako kazi kidogo, lakini ni kijana mzuri. So mandugu zake, mmoja anaishi Keroka, wawili wako shule, mdogo ako grade 6, mwingine ako grade 9. Hao sasa ndio naendelea kuuliza Mungu, hao watoto wangu watasoma namna gani? Kama chakula ni shida, watasoma namna gani mpaka wamalize?
Wamalize.
Lakini bado naendelea tu kuomba Mungu, najua atanisaidia. Sasa challenge yenye nilikuja nikapata zaidi ni nyumba. Nipata nyumba yangu mabati ile side imetoboka yote. Sasa kawa niko na challenge, sasa hapa nitaanzia wapi? Lakini nikajua kwamba licha ya kwamba ndio imetoboka, lakini kuna matumaini ya kwamba siku moja nitapata mabati niweke. So nilijaribu kupiga simu hata kwa MCA wetu, ni kama hakunielewa vizuri. Juu labda angenielewa angeniita niende tuongee na yeye. Hivi juzi ndio jamaa mwingine aliniambia si uongee na Simba Arati. Alati anaweza kukusaidia sana. By the way, siwezi mwekea makosa juu mimi sijaenda kumuona. Ni ile sijui ofisi yake. Sijui nitaanzia wapi ndio nimpate. Sasa mimi naendelea tu kutulia hapa, nang'ang'ana na maisha. Lakini namshukuru Mungu sababu pastor wetu Alice. Pastor Alice amekuwa msaada kubwa kwangu. Wakati alisikia sina chakula, alisanya wamama wa district yetu, wakaenda wakaniletea mahindi mikebe 20, wakaniletea hapo. Wengine wakanunua sabuni wakaniletea, na hata sahani, pakuli, kikombe wakaniletea. So pastor wetu ni pastor ambaye ameguswa na Mungu, anajua chenye anafanya, sababu hajawahi, mimi siwezi sema ati kuna siku nimeenda kwa pastor nikamwambia niko na shida hii ama nahitaji hii, aangalie kando mpaka aniulize, Dennis, sasa tufanye namna gani? Hii naona ni ngumu lakini tutajali. Huwa ananitianga moyo sana. Basi ananiambia enda uombe hiyo jambo na mimi nitaomba. Unaona? So sasa nikikuja napata saa zingine ananipigia simu ananiambia okay, sasa mahali tumefika naona ni kama tunaenda kufaulu. Kwa hivyo amekuwa msaada mkubwa kwangu. Pia elders sasa kwa wale ambaye saa hii nashiriki. Ni kanisa lingine iko hapa tu juu, inaitwa Getere Sabbath School. Elders wenye wako hapo ni elders ambaye wamejazwa na Roho. Naweza sema hivyo kwa sababu ni tukikutana kuongea huwanga wananitia moyo sana. Naambia uchunge usianguke. Tunataka usimame na ufanye kazi. Na ukifika ukiona maisha yanakulemea, sababu wewe ni bado uko angali, upange tukufanyia harusi. Unaona? Ingawa hiyo kitu ilikuwa imenitoka ya kuoa, licha ya kwamba kama ulisikiza story yangu ya kwanza kwa Kikisii, nilikuwa nimesema ya kwamba labda nipate mwanamke mwenye ako na mali, mwenye anaweza nunua samba tuizi na yeye pale.
Yes. Akona mali.
Lakini nilikuja nikawaza hiyo, sijui ni ile maombi nilikuwa nafanya. Nikakuja kitu ikanikujia usiku ya kwamba usimtamani huyo. Maana unaweza mtamani huyo na umupate ndio, lakini maisha inaweza kuwa challenge kubwa na iwe sasa mmefunganishwa ndoa, kuacha mtu kama huyo itakuwa ni shida. So bado naendelea kuombea hiyo jambo, maana si jambo rahisi. Inatakikana Mungu akinipea mke, awe maskini awe tajiri, lakini awe mke ambaye ni mnyenyekevu, mcha Mungu, ambaye anajua sabato imefika. Ikifika sabato nini inafaa ifanywe, ni nini inafaa ifanyike hiyo siku. Yaani mtu mwenye anajua leo ni siku ya maabudu.
Kwenda kanisa.
Unaona? So niliwaza hiyo jambo na nikaona ni kweli, sababu hata nikipewa mali yote niambiwe sasa hii ni yako, miliki hiyo yote ni yako. Mwisho wa dali Mungu akirudi tunaacha hapa. So hakuna haja nipiganie ile kitu ambaye haitanisaidia mbinguni. Kwa hivyo mimi chenye nimesimama nayo ni neno la Mungu, Maombi, unyenyekevu, zaidi sana naomba tena Mungu asininyime upendo. Juu watu ndio wanaweza nikwaza, lakini naomba Mungu aendelee kunipa ile roho ambayo amenipea. Juu bado mtu anaweza kukukwaza, lakini unajua ukikumbuka upendo wa Mungu, huyu mtu bado unampenda. Utarudi kwako umwambie pale tulikosana kidogo, lakini mimi sioni haja. Unaona? Sioni haja. Naona tu tusameane na tuendelee. So hiyo ndio kitu naendelea kuombea zaidi na zaidi sana nikipata mtu mwenye anaweza nisaidia at least tubadilishe hii nyumba mabati. Na kama sitakuwa na uwezo kama huyo, nipate kitu ile ambayo inaweza anzia biashara. Juu mimi niko na bidii. Mwanzoni nilikuwa nauza ng'ombe kabla sijatoka huku sasa niende kuishi pale. Nilikuwa nauzanga ng'ombe na nilikuwa nauza vizuri, sababu hata saa hizi kuna wale ambao nilinunulia ng'ombe hapa kwetu hivi. Saa hii bado hizo ng'ombe ndio wako nazo. Yaani wanafurahia. Unaona? So mpaka hata wengine wananiambia sirudi ile kazi yako. Kazi yako ilikuwa mzuri. Na by the way ilikuwa kazi nzuri sababu ilikuwa inanisaidia kukula na hata mavazi ya watoto wangu, hata kusomesha watoto wangu. Sasa unaona kama huyu kijana yangu mkubwa huyu Mike aliachia form 2 sababu hakuna mwenye
Ningemwendeleza masomo.
angemuendeleza masomo. Unaona? So ningekuwa mtoto wangu angemaliza. Lakini hadi saa hii ananiambia nijaribu nimpeleke mechanics sababu bado ako na moyo. Nilimuuliza na nikikurudisha shule, ananiambia dad, saa hii kurudi shule ni ngumu kwa sababu uko na wengine nyuma. Mimi ukinipeleka pale hiyo kosi itanisaidia. Sasa hiyo ndio wazo ambayo niko nayo kwa huyu mtoto, sababu ni kitu sasa amenipea challenge. Mimi kama mzazi nitashughulika namna gani na nitaanza namna gani? Unaona sasa? Lakini naamini ya kwamba huu mwaka sababu ya maombi na niko na imani hautaisha. Labda mtoto wangu nitamrudisha shule ama ataingia mechanics. Unaona? Kwa hivyo niko na imani ya kwamba yote itawezekana. Na ningepata mtu wa kunisupport kwa hiyo njia, nipate kitu kama 50 to 100,000. Hiyo pesa mimi kuanzia, hata kama ni loan, hata kama ni pesa atanipea tu kwa loan na niambie ikifika wakati fulani pesa yangu yote irudi. Niko na uhakika nitarudisha. Sababu mimi ni mtu mwenye niko na bidii. Niko na bidii. Na shilingi yangu mimi huwa sichezei. Nikiingia kwa hoteli kukunywa chai, hiyo pesa lazima iwe nimeangalia, nimeona pale kila kitu iko. Ndio niingie kwa hoteli kukunywa chai. Na sio ati naenda kwa hoteli kukunywa chai ati sasa sababu ni hoteli nikunywe tu chai. Nakunywa tu chai. Ile pesa siwezi
Misuse.
ndio nikitoka niko sawa. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, pia nashukuru jinsi na vile ambayo mmenitembelea, ili yule ambaye huenda ananiona kama jambazi asinione mimi kama jambazi. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Na hata wale wengine wako pale. Imagine nchi yetu ya Kenya tuko around 53,000 gerezani wafungwa. Hao watu 53,000 ukiangalia wale watu unaweza pata wako na makosa wanafaa kufungwa, hawawezi fika 20,000. Wenye wanafaa kufungwa unaweza pata ni 15 to 20. So hawa 23 ni wale ambayo wamewekelewa kwa sababu ya defilement, mambo ya masamba. Yani wengine mtu hakutaki ukae hapo, unaona? Anatafuta njia mpaka uingie wapi? Gerezani. Kwa hivyo wale watu wako gerezani ni watu wazuri. Wachache ndio wanafanya mtu anaitwa jambazi. Unaona? Lakini wengi wale wenye wako pale sio majambazi. Kwa kweli mtu akikaa chini hivi, unajua sisi wakati mimi nilikuwa mfungwa wa gerezani, ukiwa pale hakuna kitu ambao unaficha mtu. Chenye ulifanya au unamwambia. Ili mbona umwambie hii? Pale kuna advice. Mtu anasa advice ya kwambia hii kesi yako basi uende ufanye hivi ufanye hivi ndio unaweza faulu kutoka gerezani. Sasa hata mimi wakati walisikia nimekubali, Kesi. Walinilaumu wengine wakanicheka, wakaniambia, "Ah, ya, hiyo sio kesi ya kuitika. Hiyo ni kesi ungefanya, ukifanya ndio ufungwe miaka 7 ama ufungwe miaka 3 uende nyumbani. Sababu hiyo ni manslaughter na hukupanga kwenda kuua." Unaona? Ni kitu ulipata mtu akizini kwa nyumba yako.
Na hasira
So kwa hivyo ilikuwa ni hasira ndio ufanye hii. Kwa hivyo ungefungwa hii miaka, ungekubali. Lakini mimi unajua, kwa sababu nilijua siwezi danganya Mungu nifurahishe mwanadamu. So mimi nilikuwa tu nakubali na ninakubali. Hata sasa hii nakubali. Unaona? Juu nikikosa kukubali sijielewi. So nakubali kwa sababu mimi najielewa vizuri ni wapi Mungu amenitoa, ni nini matarajio yangu ya mbele, na ni lipi nataka kufanyia watoto wangu, unaona? So that's why nachikubali. Yaani vile niko nachikubali. Mimi hata mtu akikuja aniambie saa hii anataka kunipeleka town fulani kufanya kazi, kweli sitamdanganya. Siwezi kubali kutoka hapa tena niache huyu madhe wangu firako hivi. Huyu mama yangu anataka mtu mwenye ako karibu wa kumwangalia, ampe chai, ampe maji, ampe ugali akule vizuri, ndio asongeze muda wake. Unaona? So mimi sioni kama naweza kubali kwenda nje, yani tuseme nje,
ya village ama pengine ni uoga uko nayo, unaogopa like last time vile mambo ilifanyika, unaona pengine utajipata.
sina siogopi hiyo. Siogopi hiyo sababu mimi saa hii nimejua. Unaona hasira? Hata ikinipanda inipande inipande mpaka nione giza, labda nitoroke hapo. Siwezi amua ati napigana na mtu hivi. Huyo mtu atanishangaa. Juu ile mbio naweza toka hapo kama ni vita nataka kuleta kwangu mimi. Hiyo labda atanishangaa sana. Juu ile mbio nitatoka nayo hapo hata amini ni mimi. Siwezi anza kusimama ati nataka kupigana na mtu. Mimi najua mahali nitapelekwa. Naona? Siwezi enda kuuliza mtu. So pale sio mahali pa kuchezea. Gerezani. Dada yangu, pale ni mbaya. Sio kitu yani mtu unaweza furahia ati sasa wewe labda umepigana na mtu ama umemuibia ama umefanya kitu fulani ati sasa wewe ufurahie. Huko sio mahali pa kufurahia. Ni mahali pabaya. So najaribu kuambia vijana pamoja na wazee. Mambo ya crime si poa. Ni heri tu wachiepushe. Sana sana haswa kama wakati huu mashule zinaenda kufungwa, watoto wanakuja nyumbani. Unajua watoto wengi wasichana wamekula vizuri. So ukiangalia mtoto unaweza fikiria ni mama, kumbe ni mtoto mdogo. Sasa ukienda kuzungumza na huyu mtoto, labda ndio mmezungumza mmeelewana, lakini kuna mtu amewaona. Unajua hapo ni life. Unaenda kufungwa tu life. Na ukienda kufungwa life, huyu kijana si yeye wameelewana, achamforce. Labda msichana amekuja mpaka kwa kina kijana. Lakini unajua kijana akikamatwa, hawaangalii huyu msichana alikuwa wapi. Hiyo ndio makosa machache si wetu wanafanya. Hawaangalii huyu msichana kweli alikuwa wapi na ilikuwa namna gani mpaka wakapatana. Alimlarulia nguo, alimforce. Vitu kama hiyo hawaangalii. Bora tu imeandikwa pale defilement. Daktari amesema nilipata unyevu kwa mtoto na maumivu ya kiazi. Huyo kijana ni life gerezani. Kama ni miaka ya chini 20. Na ni mtu alikuwa labda form 1 ama form 2, form 3. Huyo mtoto masomo yake imefanya nini?
Imeharibika.
Imeharibika. Wengine unapata wasee sasa tuseme kama mimi. Nimenyima kijana yangu samba. Chenye wanafanya na bibi yake ni kutuma mchukuu hache kwangu hapa. Kufika hapa, kumtoa hapa ni nduru. Nimepata babangu akiharibu mtoto wangu. Sababu ya pesa, mtoto anapelekwa hospitali. Inaandikwa. Wasee wengi wako pale gerezani wanalia, dadangu wanalia. Yaani mzee akikuelezea, yaani nakwambia mzee akikuelezea mpaka hata unajionea, unamuonea huruma, unasahau wewe sio mfungwa. Yaani unasahau ile shida anapitia, ndio wewe unapitia. Yaani unasahau tu. Unamuonea huruma yeye. Kwa sababu ya kuwekelewa.
Sababu ya kuwekelewa cases.
Unaona?
Sasa mtu kama huyu ndio akienda kotini akubali uongo, labda koti inaweza angalia imupunguzie, unaona? Lakini sasa wewe unaweza enda kukubali uongo ile kitu ambayo hujatenda. Hiyo sasa ndio inakuwa challenge. So mahakama inafaa iangalie tena vizuri hii cases ya defilement ikienda pale, inafaa wachunguze vizuri hii familia inakaa aje, ni umbali gani kwa kina msichana na kijana, unaona?
Sorry.
Sorry. So inafaa waangalie, wakiangalia vizuri, wafanye uchunguzi wao, itakuwa rahisi kujua ni nini inaendelea. Lakini sasa wao wakisaa pelekewa mtu, kazi yao ni kufunga. Sasa hiyo ndio imesababisha Kenya hata tumerudi nyuma. Juu ukiangalia nchi zingine, wafungwa sio wengi. Ukiangalia kama huku kwetu wa China ndio wanafanya ujenzi sana sana. Mabarabara, mataraja nini, nyumba mzuri mzuri ni Machaina. Wale Machinese sio ati wao ni watu wamekuja wako free, wale ni wafungwa. Kwa hivyo kama wafungwa wanatoka China wanakuja huku wanafanya kazi, alafu wanalipwa pesa, mbona hao wetu wasitafutiwe industry fulani, wao wakifanya kazi kama ile industry zinakuanga kwa magereza ndani siko, lakini hawalipwi tena, hawaandikiwi hata 10 bob. Kama uliingia pale bila chochote utakaa tu hivyo. Sasa inafanya inakuwa ngumu mtu kujitolea kwenda kufanya ile kazi, sababu chakula ni ile ile, ni kidogo, hakuna kitu ambaye anapata pale. Sasa badala mtu aende kusoma, anapata ni ngumu kwenda kusoma, kwa sababu akitoka pale bado anahitaji anunue sabuni, akule mzuri, vitu kama hizo. Zinasababisha unapata mtu anakaa idling. But sisemi hivyo sasa ati kukaa idling ni mzuri. Sio mzuri, kwa sababu ukitoka pale ukikuja sasa kama saa hii hautajua utaanzia wapi. Lakini sasa unajua kama mimi saa hii naweza enda hata kama siwezi pewa nyumba ya kusimamia kama contractor, naweza pewa lipea mahali ama niitwe kaskoti mahali nichenge hiyo siku nimepata 1000. Nikikuja hiyo 1000 ninunue mahindi, sabuni, mafuta, kasukari, maisha inaendelea. Unaona? So kukaa bila pia sio mzuri. Ni vizuri kuchikaza kama mwanaume upate cha kutumia. Ndio sababu na nimetangulia kusema ya kwamba pastor wetu ni mzuri, na ninajua atakuja kunipanga mahali nitafanya kazi vizuri. Nilikuwa naendelea kuombea hii jambo ya kwamba ikiwezekana mimi nipangwe nifanye kazi kwa magereza, niwe nikipeleka ujumbe gerezani. Juu nikienda pale, nikienda kuongea na wale wafungwa, kitu ya kwanza nitawaambia mimi ni mfungwa, nimekuwa gerezani, ni nini ambayo ilifanya nitoke gerezani? Ni njia gani nilikaa gerezani mpaka Mungu akafungua njia? Unaona? Kwa hivyo kukua gerezani, upende wale ambao unaona hawajiwezi. Kama kuna sabuni unamsaidia naoga, inasababisha unaleta ule mtu karibu na wewe. Sasa hata ukianza kumsomea maandiko, uanze kumwambia Mungu anataka hii na hii, huyu mtu inakuwa rahisi kukubaliana na wewe. So mambo ya kupeleka ujumbe katika magereza, hiyo ndio naona kazi inaweza fanya mzuri. Licha ya kwamba sijakataa ati sasa huko siwezi fanya, nitafanya na nitafanya vizuri, lakini kupeleka gerezani inaweza kuwa mzuri zaidi, sababu nikipeleka ujumbe huu gerezani, wale watu wa magereza, ukweli kuna wale ambaye nimewacha pale wananijua, wataambia wale wengine wamekuja wenye wanijua ya kwamba ni ukweli huyu mtu alikuwa ni mfungwa, na jinsi na vile ambaye alikuwa anafanya kazi yake, mimi sikuwa nanungunika. Nitangulia kukwambia ndio sababu ule mkubwa wa Kisumu Okumu ndiye kwa sababu alinipatia nguo ya trustee, kwa sababu alipata mimi ni mtu tu nafanya kazi, sinunguniki, sioni ugumu wowote, sioni hati nikitoka hapo naenda kutumia sabuni yangu, nimechoka, vitu kama hizo. Sikuwa naangalia, mimi nilikuwa nafanya tu kazi.
Okay.
Kumalizia, nimesema ya kwamba niko na watoto wawili shule na nikasema ninahitaji msaada.
Sada.
Kama unaweza kuwafikia hawa viongozi wetu, Nimetangulia kukwambia MC wangu nilimpigia simu ni kwa sababu hakuwa anajua ni nani, hatukuzungumza.
Msee wako anaitwa nani?
Ni boy. Kwa hivyo ukimpata pia ni vizuri mwambie yule jamaa ni wako na anahitaji msaada wako. Pia Simba nimeambiwa kuna nyumba Simba Arati amejenga hapa hivi. Nilifurahia sana. Na hata nikatamani nionane na yeye. Lakini sasa sijapata njia ya kumuona.
Kumuona.
So kama nyinyi watangazaji, naamini ya kwamba nyinyi ni rahisi kumpata. So mkimpata mwambie ninahitaji msaada wake. Hata kama hata nisaidia sana, lakini ninahitaji. Ninahitaji kwa sababu hii nyumba imeisha, bado shule inanidai, cha kwamba watoto wako sawa saa hii wanasoma. Mama unaona vile haka anahitaji kupelekwa hospitali aangaliwe kwa upana zaidi, ijulikane ni nini mbaya. Kwa hivyo ninahitaji msaada kwa watu wote. Sibagui ni nani, sababu watu wote ni wazuri. Naelewa? Tigeta ike Mungu akire. Bono sababu watu wote ni wazuri, nikipata mtu mwenye anaweza nisupport hata dawa ya hiyo mboga, kambolea, vitu kama hizo, mimi nitafurahi. Unajua ukinipea 50 bob, ule mwingine anipee 100, ule mwingine anipee 20. Sio pesa ni mingi sana kwa ule mtu ambaye anajua kupanga maisha.
Ni mengi.
Si unaona? Naweza jiendeleza na niishi vizuri. Kwa hivyo nashukuru Mungu.
Wow, asante.
Karibu.
So mtazamaji wetu umeweza kusikia story ya Dennis na ningependa tumuulize maswali mawili matatu angalau muweze kuelewa. Nilikuwa nimeona wengi mnasema mnataka msikie story yake akijielezea, na tumempatia muda wake, amechukua muda wake kabisa mpaka amemaliza story. Sasa Dennis, niliona wengi wakiuliza wakati ulichapa mke wako mpaka akakufa, ulimpiga na silaha fulani ama ulimpiga aje?
Sitaogopa kuwaambia, ni vizuri kuwaambia sababu mimi tayari nimesha samehewa na Mungu, ndio sababu hata nikatoka gerezani. Pale mke wangu alijaribu kutoka kwa dirisha ya
Kukimbia kwa dirisha?
sasa vile alijaribu kuenda hivyo akagonga dirisha ikamrudisha ndani. Hapa hivi kwa kitanda yangu nilikuwa na panga. Sasa yani hakukuwa na kitu kingine hapo. Nilikuwa na panga hapo. So nilimpiga mara mbili mke wangu na nikagundua ya kwamba nikiendelea zaidi huenda nitammaliza. Sikuwa na nia ya kummaliza. Sasa mimi nikatoka hapo nikijua nimemwacha ako sawa. Anaweza pelekwa hospitali apate matibabu na akuwe sawa. Kumbe vile nilimpiga, nimempiga vibaya.
So tuseme ulimkata na panga.
Nilimkata na panga.
Aha.
So ikawa ameenda.
Aha.
Hata sikujua kama amekufa. Nilijua wakati nimesikia nduru kitoka hapa kwangu hapa. Labda kuna mtu alikuja kututembelea. Labda sasa huyo ndio wa kwanza alijua hiyo maneno.
Alijua.
Sasa hapo ndio
Mambo ikakuwa hivyo.
mambo ikakuwa tu hivyo.
Aha.
Sasa hiyo kupiga nduru hiyo ndio ilinipea ripoti ya kwamba chenye umefanya imekuwa mbaya. Ya. Hello. Na watu ikarasite dakika ya mwa twasire gukora.
Pole. I saw some people asking, do you regret?
Sana. Sana. Juu nikikumbuka mke ambaye tumekaa na yeye zaidi ya miaka 10 na nilimpenda nikamlipia mapema vile tulipata mtoto wa kwanza hivi. Ni mke ambaye nilikuwa napenda sana. Nilimlipia mali. So nikikumbuka vile tulikuwa tunaishi vizuri, wanga najirudia, lakini sasa nitafanya nini?
Mshahara.
Naona imesaa kuwa. So nakubaliana tu, lakini sifurahi hata kidogo.
Dennis, kwa mtazamo wako, ndio bibi yako akuje kufikia mahali pa kuleta mwanaume kwa nyumba yako in your matrimonial home.
Wewe mwenyewe kuna vile pengine ulikuwa umemkosea, ama wewe kama mwanaume hukuwa unatimiza zile haki zake,
Asante. Ni swali mzuri. Kabla sijachukua huyu mke wangu pale, tulikuwa tuna hizi. Nilikwambia mbeleni tulikuwa tumebatizwa pamoja. Tulikuwa tunamjua Mungu vizuri. Wakati nilimfungulia, aliniomba pesa, akaanza biashara ya kuuza samaki. Hapo kumbe ndio niliharibia bibi yangu. Sasa hii samaki kutembea humu ndani, ikawa akirudi jioni ananuka pombe. Nikimuuliza mbona hii, ananiambia hata nimeonja tu kidogo, hata sitaki watu wajue. Mwambie unajua sisi ni Wakristo. Sasa ukiniambia watu wasijue, hiyo unaniambia Mungu ajue lakini watu wasijue. Mpaka ilifika tukakosana sababu ya hiyo hiyo pombe. Akatoroka, akaenda kwao. Nikaenda nikaambia mandugu zake na mama yake, tukakaa, nikawaelezea, nikawaambia chenye inaendelea kufanyika ni hii na hii. Wakamuona, tukarudi kwetu hapa. Tukakaa vizuri. Walikuja wakakadanganyana na bibi ya ndugu yangu. Wakatoka nyumbani hapa. Wakati walitoka hapa, wakaenda wakaishi sehemu nyingine inaitwa Mtamayo. Sasa pale ndio bibi yangu alianza kuharibika tu nikiona na macho. Aliposikia nimejua mahali yako, juu nilianza kumtafuta. Sikutaka mimi sikukuwa na ile mambo ya kusema sasa huyu simtaki, nampenda.
ulikuwa unampenda.
Nilimtafuta. Wakati alisikia ninamtafuta alihama hapo. Unaona? Mpaka akaenda akazaa mtoto, huyu mtoto wa mwisho huyu alizaa na mume mwingine. Unaona? Lakini sikumwacha bado. Nilimtafuta. Nikakuja kupata sasa akiwa na huyu mtoto. Nilipata mtoto anatembea. Kamwambia sasa afanye hivi. Mtu akienda shule anatarajia kupata certificate. Sasa hii shule yako umemaliza. Ama kuna chenye tena unataka? Si umepata mtoto? Tuende nyumbani. Nilimleta nyumbani. Kufika hapa aliniambia hata hizi huko. Watu wa hapa wanamsema biba. Nikatafuta njia. Ndio nikaenda hapo mahali nimekuambia Kabosi.
Kabosi.
Kukaa huko. Ili nikae na yeye. Sasa kumbe vile alikuja huku, wale marafiki wa huko skimu baada ako na namba sawa.
Namba zao,
Hata hiyo siku huyo mtu sio wa Kabosi. Mtu alitoka mbali. Juu sikumjua. Ni kama alimwambia siko nimekuja huku kwetu.
sababu ulikuwa umemwambia unakuja hapa nyumbani.
Hapa. Sasa alimualika huko kama mgeni sababu siko. Naona? Kumaanisha kwamba ni kitu ilikuwa imeendelea mpaka imekomaa. Sasa hiyo siku ilikuwa yani apatikane tu. Na kuna swali uliniuliza ya kwamba labda si kuwa namtimizia haki zake. Kwa kweli ukiniangalia, mimi ni mtu wa kunyima mtu haki yake kweli. Mimi haki yake nilikuwa nampea vizuri.
Unajua kuna wale wanasema ni mara moja kwa wiki.
Mpaka
Aha.
mimi ilikuwa mke wangu kama achachoka, aniambie leo nimechoka, nataka tutulie.
Pumzika.
Tumekula vizuri, tumekunywa kastrongi ketu ama kachai, lazima tuulizane.
Aha. Aha. Aha.
Leo tufanye aje?
Aha.
Tulale, tuchangamuke, tujifurahishe ama namna gani?
Aha. Aha. Aha.
So lazima tulikuwa tunacheza vizuri.
Aha.
Sasa lakini sijui ni ili happen namna gani.
Saitani aliingia.
Sijui.
Aha.
Kwa hivyo hiyo malipoti, nilikuwa natuma mabarua vizuri.
Ulikuwa unatuma vizuri.
Vizuri mpaka mwenyewe anakubali, tulale nimechoka.
Aha. Umetuma report.
Tulale nimechoka.
Aha.
Kwa kumaanisha kwamba nilikuwa natuma ripoti.
Mhm.
Hata ukiangalia wale watoto ambaye wangu uangalie kwa uso, utajua kweli huyu ni mwanaume.
Mhm.
Niko na vijana wazuri.
Mm.
Hey, kama watoto wangeuzwa, yani zile sura zinauzwa ni zangu.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi ndio ningepewa contract ya kupata watoto wa kuuzwa.
Wakuuza. Anyway, Dennis, kuna mahali ulisema kwamba pale gerezani kuna kukwachua.
Yes.
Unajua watazamaji wengi hawakuweza kuelewa kukuachua unamaanishaje, sababu pengine kuna mtu anaweza jipata kwa shida.
Yes.
Unajua shida nayo ikikuja huwezi asikuachuliwe.
Okay. Asante, asante. Hiyo ni swali mzuri. Unajua pale ndani kuna watu wamekaa pale, wale wamefungwa life sana sana, life condemn. Mtu yani ameangalia maisha yake mpaka akaona hakuna, hapo ndio nyumbani sasa. Unapata wanatengeneza message. Uliniambia unaitwa?
Cyprian.
Sasa nakuandikia Cyprian message.
Aha.
Nikwambie kuna container siko Kisimayu ama siko Mombasa.
Aha.
Chenye wewe ufanye ni kulipia tu fare, uchukue hizo containers, ufungue 5000 ziko ndani, ukiuza ukimaliza unitumie balance yangu.
Aha.
Na uko na pesa, si ndio? Utafanyaje? Si utanitumia?
Tuma. Aha.
Sababu utanipigia simu, tuongee vizuri, nikuelekeze, nikwambie ukifika town Kisii mahali fulani, we nipigie simu, kuje hapo uchukue vita zako.
Aha.
So T-Post nitumie 200 ama nitumie 1 million. Sasa unapata watu wengi wanajiua.
Mhm.
Hii ndio jambo nilikuwa inaniumiza sana kwa kuadvise hao watu wa kuachua. Mara nyingine tulikuwa tunakosana. Kwambia ndugu, ndio hii pesa umeipata. Lakini ukiangalia mahali hiyo pesa imetoka. Huyu mwanamke ameenda amechukua loan, amekutumia hii pesa. Mwisho unasikia ule mtu amejiua. Hiyo pesa itakusaidia, si ni laana? So messages zenye utakuwa ukipokea kwa simu yako ambaye sio ya kawaida, usianze kuwasiliana na wale. Juu ukifanya tu makosa hivi umpigie yule mtu, kuna vile atakuconfuse mpaka utaingiana. Mwisho utamtumia pesa. Ni vizuri tu hiyo message ukiipokea, wewe delete kwa hiyo simu. Toa, usikae tu nayo. Delete, juu ukiendelea kuisoma zaidi ndio unaendelea kuwa na interest na huyu mtu zaidi. So ni vizuri ikiingia kwako delete.
Okay.
So na ninaambia watu, sio ati ni mchezo.
Kuna
Siku hizi ndio watu huwa masimu zimechukua, serikali imechukua simu. Yaani hawapei ruhusa, wanachukua wakijaribu kununua, licha ya kwamba serikali ndio inaleta na ndio inachukua.
wafungwa.
Kwa hivyo wale ambaye wanafanya tena mfungwa anaharibika zaidi ni askari.
Askari.
Juu askari akikataa aende kukuletea bangi, akataa aende kuleta sigara, akatae hata kuletea simu, utaipata wapi?
Hakuna.
So mwenye makosa ni askari.
Askari.
Hiyo naye tukubaliane hivyo. Kwa hivyo mtu akiona message kama hiyo asikubaliane.
Asikubaliane.
Yeah. Kuna swali lingine?
Okay, maswali bado niko na maswali kama tano hivi ndio tumalizie. Another question, tumekuwa tukisikia pale gerezani kuna wanaume wamegeuka wamekuwa wanawake.
Yes.
Tungependa kutaka kusikia kutoka wewe sasa uko na experience ya huku ndani.
Mimi niko na experience na chenye nakwambia nataka ujue kwamba ni ukweli. Jambo hii sio nzuri. Hata nilishangaa wakati nilisikia kwamba imeletwa kwa, unajua pale sisi gerezani tunajua sio Kenya, ni nchi nyingine. So wakati nyinyi wa Kenya mlikuwa pande hii, wakati nilisikia hiyo maneno imeingia Kenya ya kwamba watu wakubaliane, waoane, waume kwa waume, wake kwa wake, nilishangaa sana. Juu maandiko inakataa. Ni kweli hii jambo umeniuliza inatendeka. Inatendeka kwa njia gani? Mtu amekamatwa amefika pale, vile nilikwambia gereza ni ngumu. Unapata mtu mwenye amefika pale ni mtoto, ni kijana mdogo ambaye akifika pale asubuhi alikuwa anakunywa chai kwao, labda ndazi ama ndizi. Kama sisi wa Kisii sasa asubuhi unaweza pata avocado, ndizi, changanye malenge, muhogo, vitu kama hizo. Saa 4 labda hata asubuhi anaweza kula kiboro. Unajua sisi wa Kisii kiboro yetu ikifika asubuhi upate na chai ni sawa na mkate. Huyu mtoto alikuwa anakula vizuri. Lakini sasa pale amefika kaugali ni ile hata ukiruhusia kuku moja haitalitika hiyo chakula. Itakula ianze kujipangusa mdomo ikitafuta tena chakula. Sasa unaona inja na hao watu wenye nimekuambia wanakuachua, si wao wako na pesa. Sasa wao wanatengeneza hoda jikoni, chakula yao inapigwa imeiva vizuri, Yenye sisi tunaendea kwa laini pale ni maji na kaugali kengine huwezi mega. Ukitaka kumega hiyo kaugali unawacha kwanza kapoe, ndio unaweza kukashika. So inatakikana utafute kijiko. Na kijiko unajua pale ni kitu unajitengenezea. So mpaka utengeneze ka kijiti fulani hivi, unaenda unakoroga kale kaugali, unakameza. Ukimaliza shukuru Mungu, usisahau hiyo. Kwa hivyo sasa huyu labda alikuwa anavuta bangi ama sigara kisiri kisiri kutoka kwao, hata familia ijui. Akifika pale bangi moja, kale kakitu kametengenezwa round.
Stick.
Kamoja ni 300. Wakati wameleta maaskari hao wameleta mingi ni 200. Hebu niambie kale kakitu kiasi hiki 300. Na awe huna na ni mtoto mdogo. Sasa wale wenye pesa ni kumwambia ukitaka ukule mzuri uise mzuri, kubaliana na haya maneno. So ule mtoto anapata ana otherwise na umbidi akubali.
Nakubali.
Ameenda pale yeye ana ugonjwa. Sikurudi ni ugonjwa. Sasa unaona. Ndio sasa nikatangulia kukuambia kwamba maisha ya watoto wengi imeharibika gerezani. Kwa hivyo hiyo huwa inafanyika. Inafanyika lakini sio inafanyika wazi. Sio kitu, sio ati kitu serikali, sio kitu ati serikali imekubalia.
Unaweza ona, yeah.
So hao watu wenye wanafanya hivyo pia nao wanachichunga wasipatikane. Juu wakipatikana pia wanaweza stakiwa tena na kesi nyingine.
Ingine
Na kama utastakiwa, ukienda upimwe upatikane labda wewe ni mgonjwa, huyu sio mgonjwa,
lazima utaelezea.
obvious umempea ugonjwa. So mwisho wa kesi yako, kifungo yako, kuna kifungo gereza itakupea yao. So utakuwa ukimaliza hiyo kifungo utaanza ingine na kungoja hapo.
Kuna ingine na kungoja.
Yenye wanafanya ni kukupea nguo ufae, ukanyage nje tena urudishwe ndani. Unaona? So hiyo ndio tulikuwa sana sana, ndio nilikuwa najaribu kufundisha hao vijana. Unaona? Wale ambao walikuwa wananisikiza wengi hawako gerezani. Juu wengine walikuwa wanaenda bill inawaacha. Au wengine wanabaki wananiuliza, "We pastor wewe kazi yako ni kuombea watu wakienda nyumbani. Wewe utaenda lini?" By the way, na hata mimi nilikuwa nakaa chini. Najiuliza, ai, na wewe Mungu mbona unaniacha na mimi? Hao wamenipata hapa. Na mimi ndio nimefundisha hao watu. Na wameenda. Kwa nini? Lakini kumbe siku yangu ilikuwa bado haijafika. Kwa hivyo hiyo maneno iko, lakini haiko kwa watu wote. Nimetangulia kukwambia ya kwamba wenye wanafanya hivyo ni wale ambaye wako na pesa gerezani na wanaturumu hawa wenye hawana. Yeah.
Okay. Uhusiano wako na familia ya bibi yako kufikia sasa hivi uko aje?
Siwezi sema ni mbaya sababu kufikia hivi hata watoto wangu wanaendanga huko, wakirudi wananiambia wamekusalimia, wamesema hivi na hivi. Kwa hivyo mimi ndio sijapata nafasi labda ya kuwaalika juu siwezi enda huko kwa haraka, itabidi niwaalike waje, tukae, tuombane msamaha, tusemezane, tusome Biblia, alafu nitakuwa free kuwatembelea. Juu siwezi kataa kuwatembelea sababu watoto wako hapa, mke wangu alishikwa hapa. Kwa hivyo bado
Uhusiano uko sawa.
uhusiano wetu bado uko sawa. Yeah. Licha ya kwamba niliwakozea.
Na uhusiano wako, okay. Na uhusiano wako na wanakijiji, pengine wakati ulikuja, ulipokea hostility ile, yani negativity in this village?
Haikuwa jambo rahisi wakati nilikuja nitangulia kukwambia kwamba sikupata kitu. Si ni kweli? Kuna wale niliona wananifurahia, ni wakiniona mtu anafurahi. Kuna ule mwenye akiniona anastuka, ananiona kama muuaji. Kuna wale walikuwa marafiki wa mke wangu, sababu nimekuambia ni kitu ilikuwa imekomaa kwake. Kunaweza kuwa kulikuwa na mwanaume pande hii ya kwetu walikuwa wanafanya na yeye hiyo maneno, unajua hawezi kunifurahia, si hiyo, naelewa. Kwa hivyo mimi naweza sema nikiwa hapa nyumbani watu wananipenda. Juu sijaona mtu mwenye amenikujia ama ananiongelesha vibaya. Anaweza ongea Lakini haijanifikia. Na mimi naomba tu, sitaki nifikie. Kama ni kunisengenya wanisengenye tu, kama ni kuniongea waniongee tu, lakini sitaki mimi inifikie. Sitaki, yani kwa ufupi, sitaki kuona mtu adui, ati huyu ni adui yangu. Nataka tu niwapende wote. Yeah.
Okay, we are almost kumaliza. Kuna kitu ulisema mahali ulikosea ni pale ulipowekea bibi yako biashara. Ni kusema kana kwamba to warn men wenye wanawekea mabibi zao biashara because wakiwekewa biashara wanaharibika, ama what's your advice to men?
Kitu yenye naweza kuambia wanaume wenzangu ni hii: kufungua biashara si mbaya, sababu mke anafaa akuwe na activities, unaona. Lakini kwa sababu huyu mke labda kuna tabia zake, unaweza kosa kumwekea hiyo biashara na hasa ndio akuwe mbaya zaidi, na unaweza mwekea hii biashara na akuinue. Kwa hivyo nawaambia wanaume wawekee wanawake biashara, wawafungulie kazi wafanye. Labda kama kuna hiyo tabia anaweza change, unaona, anaweza pata ameanza kuona pesa na akumbuke mume wake ndiye amemwekea hiyo biashara, aitunze vizuri. Na kuna ule unaweza fungulia biashara aharibike sasa kama huyo wangu. Juu kama angetembea labda angeenda kukunywa pombe, si unaona? Labda angejua wanaume ni nini, unaona? Yeye angejua tu niko na mume na akubaliane. So tuko na hizo nini type mingi ya wanawake, naweza sema hivyo. Sababu kuna ule yeye akikuona tu anaweza sema mume wangu amekuja, akushughulikie vizuri, mwambie pole kwa safari, unasikia kula nini? Yaani kwa uzuri. Lakini mimi naweza sema ule wangu hakuna siku aliniambia pole kwa safari. Lakini licha kwamba mimi nilikuwa nampenda. Mpaka sasa nampenda sababu aliniachia watoto. Nampenda sana. Yeah.
Uhusiano wako na familia since that umerudi hapa, kuna mahali umeona kuko na negativity ama unaona mpelekani vizuri?
Yeah. Kwa familia yangu. Kwa familia yangu, by the way, ni watu wamenifikia, wamenipa moyo. Sababu wangeniacha hivyo, niseme singekuwa na ile ujasiri ya kukaa nyumbani. Ningeogopa nitafute, niseme wacha nitafute mahali niende kwanza nitulie, nisikie vile wanasema.
Wanasema
Lakini vile niliingia, familia yangu walinifika karibu. Walinikaribia sana. Hadi sasa hivi. Yaani nikitoka kama yule ambaye tulikutana yeye kwa barabara tukikuja hivi, yeye ndio wa kwanza kunipea mtungi wa maji. Akaniambia chukua hii, najua uko na shida ya maji. Sasa unaona ni watu ambaye yani walielewa, kitu ya kwanza walielewa si kitu nilipanga kufanya.
walikukaribisha.
Unaona? Na wakanielewa ya kwamba hii mta yote nilikuwa namtafuta mke wangu, nilikuwa namtafuta kwa sababu nilikuwa nampenda. Unaona? So walielewa ya kwamba huyu ndiye amemkozea. Hata wakati nilienda gerezani, mimi sabuni nilikuwa natumiwa na majirani zangu hapa tu. Walikuwa wananitumia sabuni. Kwa hivyo naweza sema ni watu ambaye wako na upendo na mimi. Na hiyo upendo ndio nataka tu nikae tu nayo.
Ukae nayo.
Yeah.
Okay, tunapoelekea kumaliza, wewe kama mfungwa, ni mambo mapi ama ni kitu kipi ungependa kuambia watazamaji ama your last, yani inamaanisha ni kitu kigani unafikiria kwamba umesahau ungependa kuambia watazamaji wetu?
Yes. Chenye ambaye naweza sema sijasema. Kuna jambo nilikwambia imenisumbua nikiombea ya kwanza.
Yes, niliona wengine wakiuliza, je, unaweza taka tena kuoa bibi mwingine?
Ndio hapo nilipata kukuja hapo.
Yes.
Kwa sasa kwa kusema ukweli, si mimi ni mtumishi.
Yes.
Na mtumishi anafaa akichunga kondoo za Mungu asichunge kwa njia mzuri. Kweli? Naweza sema itanibidi nioe ndio nikuwe mkamilifu. Sitaki watu waanze kunitania. Labda nimekuja kwako, nimekuja tu share kitu fulani, watu waanze kusema siku hizi wako na fulani.
Fulani.
Hiyo picha itakuwa mzuri. So ni vizuri nipate mke, nimesema, mwenye anaweza kuwa mtulivu, mnyenyekevu kama mimi. Tuende kanisani na tutafunga ndoa. Sio ati Akisikia kutoka kwa redio akuje hivyo. Itanibidi tuende apimwe, nipimwe kwanza kabisa, ijulikane ako sawa, niko sawa. Haya, kuanzia hapo tutaenda kwa pastor atupe ushauri. Tukipata ushauri mzuri, basi mimi niko ready kufunga ndoa na yeye, na yeye ajifurahishe. Kwa hivyo nitafurahia sana.
Alafu lete sura mzuri mzuri.
Sura mzuri mzuri.
Ehe. Alafu utarusha mishale. Umesema kwa mishale uko sawa.
Niko sawa. Hapo niko sawa.
So wanawake mmesikia wale wanatafuta mabwana. Dennis amesema kwa mishale anarusha kutoka hapa mpaka Masai huku.
Niko sawa. Niko sawa.
Uko sawa kabisa.
Mwisho ningependa mwenye kuna roho ya kunisaidia, ningependa kumpa namba yangu ya simu.
Yes. Yeah.
Chua anaweza ninunulia sabuni ama dawa ya mboga ama kambolea hivi, sio mbaya.
Mboga. Kambolea hivi. Ama pia kama kuna muhisani ama a well wisher mwenye angependa kubadilisha mabati ya Dennis, nitaonyesha short video ya mabati vile inaonekana, pia atashukuru.
Yes.
Ama vile ameweza kuelezea hapo mwanzo, kama kuna muhisani anaweza msaidia mabati. Si mabati, anaweza msaidia 50 to 100,000 ya kuanzishia biashara, atashukuru. Ama sivyo ulisema?
Ni hivyo hivyo. Kwa hivyo namba yangu ya simu ni 0743983147.
Okay.
Yeah.
Unaweza irudia tena.
43 98 31 47.
Okay.
Majina yenye naleta ni yangu ni Dennis Osoro Nyatigo.
Aha. Aha.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Dennis, nimeshukuru sana. Hope your story is going to inspire someone outside there.
Karibu. Yeah.
Kuna mambo mingi sana tumesoma, hata mimi kuna mambo nimesoma kwamba mtu anapokukosea ile hasira ya kwanza inaweza fanya mtu ujipate kubaya sana, ufungwe.
Yeah. Yeah.
Unajua watu wengi tuko na hiyo hasira, yaani inakuja tu once, but after umefanya kitendo ndipo unaanza kujiuliza aje, mbona nikafanya hivi? So guys, I hope with this story you are going to learn something, and please, kama uko na msaada wowote, iwe 20 bob, iwe 10 bob, I know Team Cyprian, you never let us down. Tumesaidia wengi na Dennis amejielezea na ameomba kama kuna mhisani anaweza penda ama anaweza muonea huruma amsaidie, atashukuru. So kile ningependa kusema asanti, muendelee kusubscribe to this channel. We be bringing more stories ambazo zina kuinspire, encourage. Maybe pengine you have given up, ni story ambayo itakwambia kwamba si wewe peke yako unapitia mateso. Hapa hizi watu ni wengi wanapitia mateso, na through kumwomba na kumwamini Mungu wametoka kwa hiyo changamoto. So all I can say, thank you so much.
Yes.
Dennis, thank you so much. May God bless you.
Karibu sana. Same same tu.
Okay, thank you so much.
Yes.
See you.